Kama dakika zote 90 walikuwa kwenye mchezo, hakuna hata dakika ambao wametoka nje ya mchezo. Angalia backline ilivyokuwa inacheza vizuri. Partnership ya Lanso na Hansi imenishangaza sana. Ni wachezaji ambao wanacheza mpaka unaweza kusema hao wamekaa miaka 10 kwenye hii ligi au angalia wanavyocheza. Kwangu mimi naweza nikwambia yule Hans na Lanso ndo master of tackling kwenye ligi kuu ya NBC. Nimeangalia mchezo wa Azam FC dhidi ya KMC ambao wamefungwa 4. Kuna hatari mbili za Faisal, Lanso amekula sliding tackling. Baadaye dakika ya 94 ya mwisho nyongeza, kuna moja Saduni alikuwa anaenda kufunga goli la pili, lakini ukaona Hansi amefanya sliding tackling. Kwa kwangu mimi wamecheza vizuri, na pengine kama sio Shadrack Boka, nadhani nilikuwa na imani kama Lanso atakuwa man of the match, lakini kwa sababu Shadrack naye alikuwa amecheza, yani katika watu watatu nilikuwa nimewatem Djigui Diarra kwa aina ya save ambazo alikuwa amezifanya dakika ya jioni na mwanzoni mwa mchezo. Lanso mechi alivyokuwa anacheza mpaka ilifika nyakati mashabiki wa Yanga tukaanza kumpongeza tena sio kumzomea. Na Shadrack Boka. Watatu niliamini mmoja atakuwa man of the match kwa sababu amekuwa Shadrack Boka fresh, lakini pia angekuwa Lanso nisingeshangaa kwa kiwango ambacho amekicheza leo. Anacheza vizuri na akiendelea hivi alivyoanza msimu huu, namuona timu za Kariakoo kwenye dirisha dogo au dirisha kubwa. Atafika mbali, ana kitu ndugu yangu, naona kabisa hapa mchezaji wa mpira wa miguu yupo. Shukrani sana, tukutane kwenye mchezo unaokuja. Kuna watu leo sijaelewa ndugu yangu, yaani hii ligi kwanzia imeanza, kwa nini watu wanapatapata alama kwa mazingira ambayo sio yenyewe?
Nawafuatilia.
Mdoe leo ameudanganya umma wa mpira. Unasema vipi lile tukio ni pete? Mimi sijasomea sheria za urefari, sijui kanuni zinazomuongoza muamuzi wala nini, lakini ile pale najua kabisa sio penalty, ni watu wamebebwa. Angalia mechi ambazo zimetoka kucheza, ni kama Simba amechukua alama 6 za wizi ndugu yangu. Kule Azam alivyocheza naye Zanzibar, wachambuzi wote wamekiri magoli yote mawili ambao wameyafunga ni offside. Angalia pia leo aina ya goli ambalo limefungwa la penalty, ni penalty ambayo imetolewa kwa magumashi gumashi. Kwa hiyo kama ndugu yangu ataenda hivi, kweli ubingwa wa ubaya ubora unaweza kuupata kwa mwenendo huo wa waamuzi. Ila kama watachezesha haki bin haki, bado atasubiri sana. Nilikwambia Simba wakienda mkoani wakishinda sana limoja. Umeanza kuamini hujaanza kuamini? Sasa tutakutana the more ligi inavyozidi kwenda. Huu ni mchezo wa tatu, wao na mchezo wa nne, mpaka kufika mchezo wa 10 Zaina kuhakikishia maji na mafuta vitajitenga. Kuna mtu alikuwa ananiambia hapo Simba wana magoli 10 kwenye ligi, Yanga mna 4. Nikamwambia hayo 6 yaliyobakia Yanga na uwezo wa kupata kwenye mchezo wake wa kiporo, na inshallah panapo majaliwa tukilingana michezo Yanga tutakuwa juu kuliko Simba. Hata kama juu kutakuwa na mwingine anaongoza msimamo, lakini na imani kabisa Simba tukilingana nao michezo sisi tutakuwa juu kuliko Simba. Shukrani.
Nimekeketa.
Naona.
Eh, tayari. Last born.
Niambie madam, kwema? Fresh kabisa, haina mbaya. Mambo yanaenda ndugu yangu.
Jumapili ya kufosi imeendaje dhidi ya KMC?
Jumapili ya kufosi ndugu yangu, tumefosi kweli. Simuona tumeondoka na alama zote tatu muhimu. Yaani tuliposema Jumapili ya kufosi, nyewe wachambuzi sijui waandishi wa habari wote mkajua labda ni Jumapili ambayo kuna mvua ya magoli.
Mlikuwa mnajua
Mlikuwa hamkupaswa kuelewa maana ya ile tafsiri ya Jumapili ya kufosi. Jumapili ya kufosi ni Jumapili ya kuja Chamazi kuchukua alama zote tatu muhimu, na tumezichukua alama zote tatu muhimu.
Lakini mbona mmeshinda lakini mnaonekana kama mna furaha, hamjachangamka vipi?
Unajua Yanga siku hizi watu wengi washaamini kwamba Yanga ikiwa kiwanjani inatakiwa iondoke uwanjani na magoli matatu, manne mpaka matano. Kwa hiyo inapotokea umeondoka na goli moja, mashabiki obviously wanakuwa hawako katika nyuso za furaha. Lakini kwangu mimi na furaha kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC, nimechukua alama zote tatu muhimu. Ligi ni marathon, kuna michezo zaidi ya 30 inakuja. Sasa ukitaka kila mchezo ushinde 5-5, haitakuwa ligi kuu hiyo tena yenye ubora namba 6 Afrika. Kwa kwangu mimi ukipata leo matano, kesho umepata moja, as long as you drop point, unachukua tu kila mchezo alama fresh. Kwa hiyo mimi na imani Yanga itakuwepo kwenye mechi nyingine na itashinda goli nyingi na mashabiki watafurahi. Lakini kama mechi inaisha tumeshinda alama zote tatu muhimu, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Michezo mitatu kwenye ligi umekusanya alama 9 bila kuangalia una magoli mangapi, ni jambo zuri sana kama unautaka ubingwa kuutetea. Nadhani hii ni good start kutetea ubingwa.
Lakini pia mnaridhishwa na kiwango cha timu yenu?
Ya, mimi binafsi naridhishwa na kiwango cha timu yangu kwa sababu sio kwamba Yanga leo tulikuwa tucheze mpira, tulikuwa tunacheza mpira. Unaona kabisa Diarra anacheza kwenye backline pale, unaona kina Jobu anacheza, kina Baka anacheza, kwenye midfield unamuona Muda anacheza, Aucho anacheza, kule mbele ulikuwa unaona kabisa na Max pia amefunga. Nadhani Dube hakuwa na siku nzuri sana kiwanjani na inatokea kwa mshambuliaji. Hakuwa hata na target, sidhani kama amepiga leo hata shoot on target. Inatokea kwa mchezaji mkubwa, kuna mechi nyingine zinakuja atapata nafasi. Pia unaweza kuwaelezea sana Yanga, lakini kama hautaheshimu alichokifanya kocha wa KMC utakuwa unaukosea heshima mpira.
Kocha wa KMC amejua mbinu sahihi za kuja kupambana na Gamondi. Angalia kocha wetu substitution ambazo amezifanya. Angalia kocha wa KMC alivyokuwa na